Niliwahi kusema na hata juzi wakati tunazungumzia kuelekea mechi ya Petro de Angola, nilikwambia hii mechi Simba wanaichukulia poa sana, lakini itakuwa mechi ngumu na Simba wakaa vibaya watafungwa. Lakini pia nikakwambia mechi ya Yanga na matokeo yake nikakupa. Kama ningekuwa ni mtu wa kubeti, nilikuwa nampa Angola, nilikuwa nampa Yanga, na nilikuwa na uwezo wa kushinda mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu sio vitu vyangu, ninaweza nikawa naanza kutoa msaada kwa watu wanaobeti kwa sasa, ili waone namna gani ambavyo wanakula pesa, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kocha wa Simba alifanya kosa la kiufundi moja tu ambalo pia huwezi ukamlaumu sana, kwa sababu ndo mbinu aliyoamua kuitumia kucheza na viungo wengi, lakini lawama zitakuwa nyingi, atazungumza mambo mengi, lakini watu wangetakiwa kurudi nyuma waangalie wachezaji wamekosa magoli mangapi na nafasi zilizotengenezwa ni ngapi. Sawa sawa. Morris Abraham amekosa magoli, Mpanzu Kibisawala amekosa magoli. Unakuta mwisho wa siku watu watamlaumu kocha, lakini nafasi zilitengenezwa, kwa hiyo wachezaji hawakumtendea haki mwalimu. Na wale wanaomlaumu mwalimu ni manager, kwa maana Simba hawana kocha, wana manager.
Kocha mkuu yupo Matola.
Kocha mkuu ni Matola. Kwa hiyo kama wanamlaumu basi wa kumlaumu ni Matola. Kama kuna sehemu wanatakiwa kulaumu basi wamlaumu kocha wao Matola, sio manager.
Sasa meneja si ndio kapewa majukumu yani kama kocha kivuli?
Kumbe kuna kocha kivuli. Yaani mimi niseme hivi, na nilisema toka mwanzo, tuendelee tu na haya majina ambayo tunawapa watu na wabadilishia tena na vitu kama hivyo.
Kwa sababu si ndio anaratibu kila kitu.
Panapovuja patajulikana tu.
Una maana gani?
Uongozi wa Simba hauko sawa sehemu, yaani kuna vitu vingi wanamiss. Ni kama unanielewa. Kuna kitu kimoja ambacho kimezua mjadala mkubwa sana, Mudathir Yahya Abbas kutoa assist ya goli na kwenda kumkimbilia Engineer Hersi, na alivyokuja kuhojiwa akasema alienda kumkumbatia Engineer kwa sababu yeye ndo alimshawishi na alimwambia acheze, japokuwa alikuwa hayuko fit, na akamwambia kabisa na akamuomba, tupe zile asilimia utakazoweza kutupa, ukiona umechoka basi tutakutoa, sio? Kwa hiyo ina maana uhusiano mzuri wa viongozi pamoja na benchi la ufundi na mwalimu pamoja na mashabiki ndio inatengeneza timu ya mpira. Katika hivi vitu vinne vyote nilivyokutajia, timu, kocha na benchi la ufundi, uongozi pamoja na mashabiki, wasipokuwa na lugha moja hawa, kuna asilimia kubwa sana za timu kupoteza, kwa sababu hawazungumzi lugha moja. Ndicho kinachotokea kwenye klabu ya Simba. Hawa wote hawazungumzi lugha moja. Ukija huku msemaji anakuambia jezi ni mpya, ukija huku jezi ikitolewa sio mpya, akija huku unaambiwa mchezaji huyu yuko hivi, uwezo wake uko hivi, akitokea upande wa pili hakupi unachokitaka. Kocha anamisi baadhi ya vitu ambavyo vinampa credibility ya kuwa mwalimu ama kocha. Watu wanasema si hatuna kocha, kocha wetu mkuu ni Matola, lakini huyu ni manager. Siasa nyingi sana zinazotengenezwa kwenye mpira. Ni lini uongozi wa Simba ulikaa chini ukajua CV ya Pantev, ukaona kutokana na project ambayo Simba wanayo, Pantev wanawatosha, Pantev wanawafaa, au ni baada ya wao kupata changamoto na Pantev wakaona tunamtaka kocha alitupa changamoto anatufaa?
Kwa Pantev hawatoshi.
Bado ni mwalimu wa vilabu vidogo, ni mwalimu wa kufundisha timu ndogo, daraja la chini, sio daraja la Simba, timu ambayo iko kwenye top 5 kwenye timu bora barani Afrika. Uwezo ukamchukua mwalimu kama Pantev. Yaani Simba walikurupuka kumchukua Pantev kwa sababu walifungwa na Pantev, lakini hakukuwa na mpango mkakati wa kumfuatilia Pantev. Sijui kama unanielewa.
Yaani uwezo wake ni mdogo Pantev.
Pantev uwezo wake ni mdogo, ndo haya yanayotokea. Pantev na Folz ni daraja lile lile, ni breed ile ile. Kuna vitu vingi watakunyima. Ndio maana leo mimi nasema kuelekea kwenye mechi ya Petro, nilisema wao wasiojua mpira ndo wanampigia makelele.
Lakini alisifika wakati wanaanza.
Osho kuona mwalimu wanasema mwalimu tatuu zake mifumo yake ni tatuu, huyo ni mchambuzi wa mpira ama ni shabiki tu ambaye hajui, ni mtu oya oya? Kwani mara ngapi wamekuja wamewasifia? Kama sasa hivi hapa kila mtu anampigia makelele Dube kwamba hajafunga, acheze ni chochote, huyo Dese Mukwala akafanya nini? Sijui kama unanielewa. Kwa mwisho wa siku tusiende na upepo wa watu wanaoshabikia.
Kwa mashabiki wanamkataa wako sawa.
Wako sahihi. Hata hao viongozi wenyewe wanajua kuna sehemu wamekosea, sio kwamba hawajui, wanajua. Waseme tu uhalisia. Ni lini walikaa chini wakatafuta profile ya mwalimu Pantev, wakakaa naye chini wakajua kabisa kwamba tunamtaka Pantev lini? Lakini baada ya wao kufungwa ndo wakaona kwamba okay, tunamtaka Pantev.
Hmm?
Yes.
Kwa walistahili Simba.
Simba hawakuwahi kuwa na project ya kumpata Pantev, ila baada ya kucheza naye wakamuona, ndo project ya kumfuatilia ikaanzia hapo, na ndani ya muda mfupi wakamchukua. Na ndo maana baada ya kuingia humu ndani, alipoingia kwenye mfumo, vyeti vyake vikawa havikidhi vigezo, ndo akambadilishia tena akamwita ni manager wa timu.
Kwa wakamchukua kwa mihemko, ina maana.
Exactly ndicho ambacho kimetokea. Pantev ni kocha mzuri, lakini sio kocha mzuri kwa timu kubwa, ni kocha mzuri kwa timu ndogo ndogo. Ni sawa Pantev angeenda Azam angefanya mambo, kwa sababu Azam ni timu ndogo na haina pressure. Alafu Ibenge angekuja Simba, ungemuona Ibenge ni bora katika, kwa sababu ameshapita katika hizo heka heka za pressure hizo zote za timu za ambao daraja la juu.
Lakini mbona alianza kuonyesha kitu kwa Simba?
Kwanza kuonyesha kitu hizo ni fluke za kawaida tu. Kwani Folz anaonyesha kitu? Kutoka Folz amekuja hapa ameshafungwa.
Kwa hiyo Simba wakiendelea na ukocha hawafiki popote.
Mimi nilishasema. Na uzuri mmoja hata msemaji Ahmed Ally alishatamka akasema, kama unakuwa hauna uhakika wa kwenda kuvuka makundi kwenda hatua za mbele, kwa nini utoe jezi mpya? Nani ambaye hajatoa jezi mpya?
Simba.
Tunajadili nini kingine sasa?
Sasa unachukua misemo hiyo. Jezi, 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 yani kwamba jezi na
Yeye ndo ambaye anaibeba klabu ya Simba sasa hivi, Ahmed Ally. Chukua maneno yangu ninayokuambia.
Kivipi? Kwa nini kocha?
Namna ambavyo anapambana kuunganisha wachezaji na mashabiki, namna ambavyo anapambana kuwaaminisha mashabiki kwamba bado timu yao ni bora, namna ambavyo anaweza kupambana kuhakikisha kwamba morali ya timu inakuwepo kutokea kwa mashabiki. Tunapoelekea kuna siku Ahmed Ally atazungumza kitu na hatasikilizwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.